Hadhir an tugharra bibadhi ma, kuwa na tahadhari usije ukadanganywa na baadhi ya vitu ambavyo kwamba mulikta, umepewa, umemilikishwa na Allah jalla fi ula, lan tabqa, ambavyo havibaki katika dunia, wala yabqa alghina, na wala utajiri hauwezi kukaa milele. Vitu na utajiri, ima vitu vile vitakuacha wewe, maana yake utafilisika, au wewe utaviacha, maana yake utakufa, utaviacha duniani. Ni nani ulimsikia ambaye kazikwa na mali yake? Kwamba huko mbele tunakokwenda kuna maduka mbalimbali, supermarket mbalimbali kwa ajili ya kwenda kufanya shopping kwenye kaburi lako. Nani alikwambia maneno hayo? La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa allati qabla almauti yabniha. Hakuna nyumba mimi na wewe baada ya kufa kwetu tutakwenda kuishi isipokuwa nyumba ile kabla hatuja kufa, tukiwa leo duniani tumeijenga sisi wenyewe tukiwa hai. Fa in banaha bikhairin taba maskanu, mtu akiijenga nyumba yake ya akhera kwa mambo ya kheri, kwa mambo mazuri, basi sehemu anayoshukia itakuwa nzuri sana kaburini kwake. Wa in banaha bisharrin, lakini akiijenga kwa mambo ya shari, yeye ni dhalim, yeye ni mwizi, yeye ana kibri, yeye mlaji riba, yeye kila aina ya maasi yuko nayo, khaba baniha, karibu jengo lake mwenyewe analokwenda kushukia.